Kweli kweli. Wewe mwenyewe unajua kama umeshawahi kuingia katika chaneli hii umepata kuona. Tunaendelea katika sehemu ya 37 ya Usiku Mzuri. Kabla hujaendelea, unachotakiwa ni kusubscribe tu. Tuliona kwamba Tausi alitolewa na baba yake kipenzi kupelekwa kwenye hoteli moja mashuhuri jijini Dar es Salaam katika eneo la Posta, na alipowekwa pale akiwa anakula nyama, na hatimaye alikuja mtu nyuma yake akamziba macho, na hii ilikuwa ni surprise ambayo baba yake alimfanyia, ambayo ni surprise kubwa sana. Naye alimwambia ni mtu wa muhimu sana kwenye maisha yake aliyempoteza. Lakini mwisho wa siku mtu yule alitoka na kwenda kukaa mbele. Kilichomshangaza Tausi ni kitu ambacho hakukiamini. Alifika akamkumbatia kwa nguvu sana. Alikuwa ni kaka yake Kabogo, ambaye aliamini ni marehemu na kaburi lake alioneshwa. Alimkumbatia, baadaye akalia sana. Alikumbuka lile kaburi alipoliona, alikumbuka Kabogo, jina lake la utani alishazoea kumuitaga Kalimbo. Huyu ni Kabogo. Alimkumbuka baba yake akimwambia, umempoteza kaka yako kipenzi kwa sababu ya kumpiga lungu. Alijaribu kwenda kuzunguka, akampapasa na kichwa chake. Akawaza siku ile alipoenda kaburini, akakutana na mwanamke akamwambia, pana, utakuwa umepotea kaburi. Tausi akamwambia, ni kweli wewe kakaangu kweli? Akamwambia, mimi ndiye kaka yako, dada yangu kipenzi, pole sana kwa matatizo na changamoto na shida nyingi zilizokukuta. Basi kakake alitoa machozi, alilia sana, aliumia sana, na hasa kakake alikumbuka mambo mengi aliyokutana nayo kule. Tausi naye alilia sana, aliumia sana. Akamwambia, kakaangu, uko mzima kweli? Hebu niambie nini kilikukuta? Niambie kakaangu, umefufuka tena? Akamwambia, sikufa, niko hai, japokuwa nilipata shida kidogo tu, wewe unafahamu, kutokana na dharuba nilipata msituni, lakini yale yalishapita, jambo ambalo lilimtia huzuni sana Tausi. Akafika mahali akamuomba msamaha, akampigia magoti kaka yake, akamwambia, kaka yangu nisamee sana, naomba unisamee 7 mara 70, nilikukosea, lakini umenipa fundisho kubwa, ni kwamba ninakupenda sana kakaangu. Umeniweka kwenye wakati mgumu sana nilipokuwa sikuoni, lakini leo ninaamini ulikufa, sasa umefufuka. Nimekupata kakaangu kipenzi. Ninaamini kakaangu ulinipenda kama alivyonipenda babangu. Babangu aliniambia alinipenda sana, na ndio maana hakutamani niwe na Daudi, kwa sababu aliamini anaharibu maisha yangu. Na wewe pia ninaamini pia ulikuwa unatembea kwenye nyayo za baba. Uliamini kabisa kwamba Daudi anaharibu maisha yangu. Ulikuwa tayari kutetea, kuhakikisha kwamba mimi ninapata maisha mazuri. Naomba unisamehe katika yote yaliyokukuta, kwa sababu nilizama kwenye penzi la Daudi na hata sasa halijapotea. Na kwa wakati ule niliamini ninampenda Daudi tu, lakini kwa kweli ninawapenda wote, sitamani kuwapoteza. Wewe kaka yangu ninakupenda, baba yangu ninampenda, na kipenzi changu cha Daudi ninampenda sana. Lakini kaka yangu wewe nimekuona leo, lakini dada Daudi wangu amefariki, amepotea, na sijui kama atafufuka tena. Kakake alitoa machozi akamwambia, usiseme hivyo. Mimi na baba tulishirikiana kuhakikisha tunampoteza Daudi na tunapoteza penzi lako. Lakini baba ameniambia yote, hali yote uliyokuwa nayo, hali ngumu uliyopitia, lakini Daudi hajafa, yupo tu. Na ile nguvu ile ile tulihakikisha kwamba wewe unatengana na Daudi, nami nitashirikiana na baba katika nguvu zote na hali zote kuhakikisha wewe unarudi kwenye mapenzi yako tena, uamini.
Siku zote usiku unaweza ukawa mbaya na usiku unaweza ukawa mzuri. Kuna wakati mtu anapokutana na usiku wa maruerue, unakuwa ni usiku mgumu sana kwake. Mtu anapolala usingizi afu asilale, unakuwa ni usiku mgumu sana kwake. Mtu anapolala usiku alafu mapaka yakawa yanalialia, pakawa kuna vurugu, huyo mtu hatakuwa utulivu. Na ukitambua usiku ni sehemu ambayo mtu anahitajika apumzike. Penzi ni tendo ambalo linampumzisha mtu. Upendo ni tukio ambalo linampa mtu faraja. Unapojiingiza kwenye mapenzi, maana yake unahitaji mapumziko ukiwa duniani kabla hujafa. Lakini penzi lako likiingia kwenye masukosuko ni sawa na mtu aliyelala akakutana na changamoto nyingi sana ngumu, akakutana na mapaka, akakutana na maruerue, akakutana na wachawi wanamsumbua. Kwa hiyo usiku wake utakuwa ni mgumu. Lakini ninakuahidi kurudisha penzi lako na utapata usiku mzuri ambao wewe hukutarajia, hukuwahi kuona kwenye maisha yako. Binti yule akasema, kweli nimesikia maneno yako kaka, nami nina utamani wa usiku mzuri ni upate kuuona, niingie kwenye mashamshamu. Ninahisi Daudi wangu kama hawezi kunirudia tena, lakini kaka, nina mimba sasa, sidhani kama atanirudia. Kakake akamwambia, yote ninafahamu, si kwamba nilikuwa sijui chochote, mimi nilikuwepo, nafuatilia A to Z maisha yako, na baba alishaniambia moja kwa moja kuhusiana na maisha yako, na sasa tunaingia kambini kuhakikisha kwamba tunakupatia furaha mtoto wewe, urudi kwenye usiku wako mzuri ukiwa duniani, urudi kwenye faraja yako nzuri, urudi kwenye upendo wako uliopoteza. Dada yangu, napenda uwe na amani, napenda uwe na faraja, napenda uwe na katika hali nzuri, kwa sababu ulikuwa ni dada mwenye akili sana shuleni, lakini naamini bado shule haijapotea. Tutafanya kitu, tutakurudisha kwanza kwa Tausi, lakini pia tutahakikisha kwamba elimu yako inarejea. Tausi alinama chini akasema sawa. Kakaangu akamkumbatia kwa mara ya pili, akamuuliza tena, lakini kaka, una uhakika kweli Daudi atarejea? Atarejea? Akamwambia, wewe si uliamini kwamba mimi nimekufa? Uliamini kama mimi nimezikwa? Uliamini kama hutaweza kuniona tena? Na baba si alikuaminisha hivyo? Basi nilikufa, lakini nimerudi tena. Ninaamini Daudi wako amekufa na utamuona tena punde tu, atakurejea kwako. Dadangu kipenzi, usiwe na wasiwasi katika hilo. Basi wakakumbatiana hapo, na mwisho wa siku wakaendelea kuzungumza mengi sana. Babake akamwambia Tausi, hii ni surprise ya kwanza umeipata. Sasa nafikiri faraja yako bado moja tu, kumuona Daudi. Unajua kakako amekwambia unaenda kwenye usiku mzuri. Ni kweli wewe ulikuwa kwenye usiku wa misukosuko, kwa sababu uliingia kwenye mapenzi ambayo hakuna mtu yeyote ambaye alikuwa anakubaliana kwenye mapenzi yako wewe. Si baba yako, si kaka yako, si jamii ilikuwa ikubali mapenzi yako wewe. Lakini leo unaenda kuingia kwenye mapenzi ambayo baba ninaenda kukubali kwa radhi zote, kaka anaenda kukubali, na jamii inaenda kukubali, na mimi nitaisimamia. Utabaki, utafunga ndoa kubwa sana mashuhuri, ili kufuta makosa majonzi niliwahi kukufanyia mwanangu kipenzi. Mtoto akasema ndoa light ni ndoa kabisa. Kwa kweli ni mambo ya ajabu sana. Basi Tausi akafurahi sana, akamwambia babake, kwa kweli ninakupenda sana babangu. Akamkumbatia babake, akamkumbatia na kaka yake. Basi wakakumbatiana pale, wakagonga cheers. Muda ule ule kuna kijana mmoja hivi alipita pembeni. Tausi akashtuka sana, na wote walishtuka kwa ghafla sana. Alikuwa ni nani huyo? Hebu fuatilia katika Usiku Mzuri sehemu ya 38.